Kombe la Dunia ya siku za usoni inaweza ikawa na makundi 16 ambayo yatakuwa na timu tatu ambazo timu 48 ambapo timu 48 zitashiriki mashindano hayo. Huo ni mpango wa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino, ambaye amekuwa akihubiri mpango wa ongezeko la timu kwenye michuano hiyo mikubwa ya soka hapa duniani tangu akiwa kwenye kampeni zake za kuusaka urais wa FIFA. Katika mpango huo mpya wa Infantino unaonyesha kuwa kwenye kila kundi lenye timu hizo tatu, basi timu mbili zitasonga mbele kuingia kwenye hatua ya mtoano ambapo kutakuwa na timu 34, 32 kumradhi, lakini maamuzi hayo yatakubaliwa kama yatapitishwa kwenye mkutano mkuu wa FIFA utakaofanyika mwezi Januari mwakani 2017. Lakini mabadiliko hayo yote hayawezi kuanza kutumika kwa sasa, ila kama yatapitishwa basi yataweza kutumika mara baada ya michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2026, yani miaka 10 kutoka sasa. Kwa sasa jumla ya timu 32 zinashiriki michuano hiyo ya kombe la dunia, na ongezeko hilo la timu zilianza kwenye michuano ya mwaka 1998. Hapo awali michuano hiyo ya kombe la dunia ilikuwa ikishirikisha timu 24 tu. Ikumbuke huyo Infantino alivyokuwa katibu mkuu wa UEFA aliongeza ongezeko la timu la michuano ya Ulaya kutoka 16 hadi 24. Sasa anakuwa rais wa FIFA anaongeza idadi ya timu kutoka 32 hadi 48. Mzee wa ongezeko ongezeko.
Ni mabadiliko.
Subiri tuone kama atafanikiwa, kwa sababu mkutano mkuu ndio utaamua.
Shukrani sana Evans.
Asante.
Naam, tamati ya habari za michezo ndio unaashiria mwisho wa habari kutoka hapa TBC1 kwa siku ya leo. Saa 5 kamili ni habari za kitaifa pekee, lakini kesho saa 12 asubuhi pia ni habari katika Jambo Tanzania. Ulikuwa nami Alpha Wawa, mwenzangu.